Habari wapendwa, Zifahamu aina sita za novena. Kabla tujaanza na aina sita za novena, tujue kwanza nini maana ya neno novena. Novena neno la Kilatini lililotokana na neno novum, likiwa na maana ya tisa. Novena ni mfululizo wa maombi, sala au ibada ambazo husaliwa kwa siku 9. Na mfululizo huo hufanywa na makanisa kama Orthodox na Catholics. Aya, tuende kwenye aina zetu sita za novena. Novena ya kwanza ni novena ya huruma ya Mungu. Novena ya huruma ya Mungu hiyo husaliwa na Waroman, na pia yani mara nyingi husaliwa siku ya Ijumaa Kuu hadi siku ya Jumapili ya pili ya Pasaka. Na pia mara nyingi husaliwa kwa ajili ya kuomba upendo na huruma ya Mungu. Na kunakuwa na sala maalum ambayo hiyo sala ilitolewa na Mtakatifu Faustina Kowalska. Aina ya pili ya novena, novena ya Bikira Maria. Hii novena husaliwa pia na Wakatoliki na husaliwa kwa heshima ya Mama Bikira Maria ambaye ndo mama wa Yesu. Na kwenye hii novena mara nyingi huwa wanasali ile Rosari ya Fatima, na pia kuna novena ya Mama Bikira mfungua mafundo, na pia kuna novena nyingine ambayo ipo ndani yake ambayo inaitwa novena wa mama yetu wa Sorrow, ambayo ni maumivu. Yes, na pia kuna novena ile ya Mama Bikira Maria ya mateso saba, pia zinasaliwa kwenye novena ya Mama Bikira Maria. Aya, novena ya tatu ni novena kwa ajili ya watakatifu. Tukisema watakatifu ni wale watakatifu wote waombezi wetu, na mara nyingi huwa tunasali kwa ajili ya kuomba msaada kwao. Mfano kama novena Mtakatifu Rita, watu wengi husali wakiwa na nyakati ngumu, watu wengi husali wakiwa wanahitaji msaada. Na pia kuna Mtakatifu Judi, yani huyo ni muombezi wa mambo yote magumu, na novena yake husaliwa kwa siku 9. Na pia kuna novena ya Mtakatifu Yosef ambaye yeye ni muombezi wa familia na ni muombezi wa wafanyakazi wote. Aya, novena ya 4 ambayo ni novena shukrani. Novena mara nyingi husaliwa pale baada ya kwamba umeomba sana kwa Mungu wetu, kwa Mungu wako, na hatimaye Mungu akakujibu maombi yako. So pale yani unashukuru kwa kusali novena. Inaweza ikawa kwa siku 9 au kwa siku 3. Maana kuna novena nyingine zipo ndani ya Mtakatifu Rita. Zile mara nyingi huwa yani mtu huwa anashukuru ndani ya siku 3 akiwa amefunga na kuomba sana. Lakini novena mara nyingi ni siku 9. Novena ya 4 ni novena ya toba na msamaha. Novena hii mara nyingi hufanywa wakati wa toba na wakati wa kuomba msamaha, hasa kile kipindi cha Kwaresma. Mara nyingi watu ndio huwa wanatumia novena hizi kwa ajili ya kufanyaje, kuomba toba kwa Mungu wetu. Na huwa watu wanajiandaa kiroho kwa ajili ya Pasaka. Novena ya 6 ni novena ya maombi maalum. Hizi ni zile novena ambazo mtu Anasali kwa ajili ya kuomba msaada, labda kuombea amani, kuomba afya, labda kuna changamoto ngumu anapitia. Kwa hiyo ndo mara nyingi wanatumia novena hii kwa ajili ya kufanyaje, ya kusali. Na kwenye novena hii mtu anaweza akachagua sala gani ambayo yeye anaona inaweza ikaendana na nini, na tatizo lake, matarajio yake. Anaweza akasali. Anaweza akasali sala mtakatifu, novena Mtakatifu Rita, novena Mtakatifu Jude, novena Mtakatifu Joseph, novena yoyote ile ambayo yeye anaona kabisa hapa inaendana na tatizo langu. Anaweza pia akasali novena ya Bikira Maria Mfungua Mafundo, pia inaweza kumsaidia. Ni yeye na imani yake na kile anachokiamini na kweli kinatimia. Kwa leo tuishie hapo. Kama kuna swali, kama kuna kitu unataka kujifunza au kuna kitu unataka kujua zaidi, usisahau kucomment.